Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari nchini MOAT, Dr. Reginald Mengi ametoa tahadhari hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa kujadili nafasi ya vyombo vya habari katika kulinda na kudumisha amani ulioandaliwa kwa pamoja na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na asasi ya Trinity Group East Africa na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali.
Tumekumbwa na saratani mbaya hapa nchini inaitwa uongo. Sasa mtu anakwenda kwenye mtandao, Tom, anaandika kitu uongo tu, kwenda kwenye jamii uongo tu. Lakini ni lazima turudi kwenye ukweli, kwa sababu ukweli unatuweka huru. Tunaambia kwamba kubali ukweli ili uweze kuushughulikia. Ukweli ni kwamba kuna watu, kuna habari zinaandikwa, zinatangazwa, sio kwa sababu ya kunufaisha jamii, ni kwa sababu ya maslahi binafsi. Hiyo tukubali. Kuna habari zinaandikwa kwa sababu ya, sio ya kunufaisha jamii, lakini kuna maslahi binafsi ambayo anapata yule anaandika zile habari. Hiyo lazima ipigwe vita.
Akizungumzia uzoefu wake, mwanahabari na mwanaharakati kutoka Rwanda Bwana Tom Ndahiro amesema mauaji ya kimbari yaliyotokea nchini Rwanda yanaweza kutokea katika nchi nyingine iwapo waandishi wa habari hawatajiepusha na lugha za uchochezi wa chuki.
Uchochezi wa chuki ni kosa la jinai. Uchochezi wa chuki hutenganisha na kuleta mfarakano katika jamii, katika watu, na isipoleta mauaji ya kimbari inaweza kusababisha vurugu zilizo mpaka kumwagika damu.
Wakati wa mkutano huo, wawakilishi wa viongozi wa dini Sheikh Hamisi Mataka na Mchungaji Thomas Poda pia walivitaka vyombo vya habari kuzingatia maadili na kufanya kazi zao kwa manufaa ya jamii.
Kwa maslahi ya jamii. Mwanahabari ana wajibu wa kutekeleza wajibu wake wa kijamii, social responsibility. Lakini yeye mwanahabari hatakiwi kujivika sifa ya mwanasiasa.
Kwa hiyo kuna watu wanahamisha mawazo ya kidini wanayaleta kwenye siasa, wakidhani kwamba itaongeza nguvu kulivuta kundi moja. Lakini pia watu wa kidini na wao, kwa sababu wanataka kusurvive katika ulimwengu huu, wana politicize their preaching. Hii ni hatari.